Makofi mazuri. Ni nafasi sasa ya mtu aulize swali. Nimemalizia na mambo ya ndoa, lakini naweza kusema ya kwamba ndoa iliyokuwa nzuri kuliko zote ni ndoa ya Adamu na Eva, si sawa? Hawakuwa na baba mkwe na mama mkwe, na pia hakukuwa na side chick. Yaani kama ni mama hana shida na kwamba kuna mwingine atampokonya. Si hizo ndoa zilikuwa na raha.
Na ndio wakao kwao
Mama mkwe kupiga simu za yote hakuna baba mkwe na mama mkwe na hakuna mpango wa sio walikuwa wanaishi vizuri kweli.
kuna kando.
Hiyo ndoa ilikuwa na raha hiyo. Jackson yako iwe hivyo. Hakuna mpango wa kando na hakuna baba mkwe na mama mkwe. Wako. Wako. Makofi kwa Yesu. Inapendeza, inapendeza. Alafu kitu kingine ambacho kinatumaliza kabisa ni wivu. Unakuta wewe mama hutaki kuona namba ya mwanamume ya mwanamke kwa simu ya mumeo. Mama kabisa ukiona nini? Catherine nani huyu? Karo nani? Wivu hiyo, si ndio? Unataka awe na wanaume watupu kwa simu, kwani yeye ni shoga? Wanaume, namba za wanaume zote kwa simu yake, yeye ni shoga. Lazima kuwe na mchanganyiko bana. Si ni sawa sawa? Wacha wivu mzee, naye wacha wivu bana. Sio angalie wewe. Karibuni, karibuni. Hiyo ni by the way. Yesu anatenda kwa ndani ya Beroya. Haya, twende twende twende. Aliye na swali, na wapenda sana wana Beroya, na mimi nina imani tunaenda mbali. Hii meli unaweza kuiona ni kama haijajaa, ni kama inayumba yumba, lakini itakaposimama abiria watajaa na meli itasonga mbele. Haya, twende twende twende. Karibu Eric. Oh, mama nani? Jamani, kidogo kanisa, naomba tuhubiri pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Hukupata nafasi ya kuhubiri leo, changizo lako la andiko ambalo yoyote atasema itakuwa umechangia katika ibada ya leo. Sikiza vile anavyoongea yule mama. Kama kuna jambo unaweza kuongea, ongea, ili nisihubiri mimi na nimalize mimi. Sio desturi ya wanaberoya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtumishi amenikumbusha kitu. Kuna wakati kule kwetu nyumbani dadangu alipofariki, niliona kijana mmoja, yeye kazi yake tu, mtu akifa akisikia tu kilio, hiyo siku ya kwanza mpaka mwili uwekwe chini, anachotea watu maji na halipwi. Nafikiri ndugu yangu alimuona anachota maji peke yake, na haulizi na halalamiki na hanunguniki. La pili ni kuhusu ile mahubiri ya kwanza ile ukianza.
Amina.
Kuna andiko sikumbuki ni Timotheo ama ni Tito linasema aliyekionja kipawa cha mbinguni akakiacha mwisho wake nafikiri ni mbaya zaidi. Sikumbuki
Waibrania 6:4 ama 4:6.
Aliyekionja kipawa cha mbinguni.
Waibrania hiyo.
Amen.
Waibrania hapo, wacha nikuangalilie. Waibrania 6 ka 6:4 kama sikukosea, ama 4:6, lakini najua ni 6:4. Wacha tuangalie Waibrania tu. Waibrania 6:4. Kwa hivyo aliyekionja kipawa cha mbinguni akakiacha.
Kipawa cha mbinguni. Kwa mfano, sasa hivi najua madawa si mpango wa Mungu. Sasa hivi nimeiacha imani narudi kwa madawa. Sasa ule mwisho wangu utakuwa mbaya zaidi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani tukitapika tusirudie matapishi. Amen.
Amina. Na wengine wataona haya hata kuja hapa, yaani nafsi yao itawahukumu kwa matendo waliofanya, na pia wanaweza kujiunga na wenzao ambao wanafanya hivyo.
Guiltiness. Amen.
Lakini wewe usivunjike moyo, maana dinari yako iko pale pale pale.
Pale pale. Uwe na msimamo.
Amina. Msimamo wa imani. Methali 16:4, kila mtu kila kitu na sababu yake. Umesikia ushuhuda huo, kijana yeye kazi yake ni kuchota maji na halipwi, bora apewe labda chakula inatoa, na hiyo ndiyo kazi yake, na Yesu amemweka kwa sababu hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Inapendeza tunapochangia pamoja. Mpatie ndugu Eric pale microphone asonge nayo. Tuko na muda mzuri wa kama nusu saa hivi ama dakika 20, maana ni saa 6:30.
Msifu Yesu.
Amina.
Mimi nina swali. Tuseme kama mwanaume mwokoka na mwanamke hajashika imani, alafu mke wako ni mgonjwa, tuanze kwanza kama ana mimba, akwambie umpeleke hospitali ama aende hospitali, alafu wewe unahitajika ulipe hizo pesa.
Ndiyo.
Au kama mke ama watoto ni wagonjwa, akwambie mpeleke ama aende, alafu unahitajika ulipe hizo pesa, utafanyaje? Na ni watoto wako na ni bibi yako.
Amina. Amina. Karibuni jamani. Swali limeulizwa, mke wako ni mgonjwa, anataka kwenda hospitali, mke wako ana mimba, kuna skani, kuna mambo mengi kule, na wewe ni mteule. Je, ama aende alafu akwambie kwamba bili inadaiwa, uende ukalipe, unasemaje hiyo? Karibuni wapendwa, karibuni wapendwa. Ni swala zuri sana ambalo linakumba wanandoa, lakini kumbuka ya kwamba huyu mmoja si mteule kama alivyosema ndugu Eric, si ni sawa? Yeye si mteule. Kwa hivyo karibuni sana tuhubiri pamoja. Utafanyaje kama mzee? Karibuni wazee, naona mko hapa. Utafanyaje kama mzee na mke anakusukuma kwamba mimi nataka kwenda, mimi nataka hivi, mimi nataka hivi, na sio kwa upande wako. Karibuni sana, karibuni sana. Maandiko inasemaje na wewe unasemaje? Karibu, peana maiki kwa mzee yoyote wa Beroya, maana swali limelenga wazee. Lenga tu mzee yoyote ambaye umemuona ameshangaa kidogo. Amina. Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nitajaribu kujibu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Eric amesema ya kwamba huyo mke unaishi na yeye si wa imani, na wewe uko na imani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa yeye ameenda hospitali na ametibiwa ama amefanyiwa yale ambao wale wanafanya, na wewe unaambiwa ulipe pesa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa mimi nitasema hivi kwamba kwa sababu yule hajaamini na mnaishi na yeye, itabidi ulipe, maana usipolipa kutatokea mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Kutatokea mambo kule kwao kule, hata unaweza kungoja huyo mke, maana sasa utaambiwa wewe hujali. Tumsifu Yesu. Maana usipolipa, kumbuka watu wa kwao watakuja walipe, na itakuwa ngumu kuwaelezea hiyo imani yako vile wewe unaamini, maana wao hawatambui mambo yao ama hawajaelewa.
Ndio.
So itabidi ulipe ili umkomboe, uzidi kumuelezea polepole. Siku moja atakuja kuamini na mtatembea barabara moja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nikisema hivyo ni kwamba hata mimi pia ilinipata. Kuna mtoto wangu anasoma bara kule kwa anti yake, tukapigiwa simu, amelazwa hospitali, pesa zinatakikana. Amelazwa tayari, ako kwa dozi huko anaendelea kushughulikiwa, na huku tunaambiwa bili inatakikana pesa fulani. Hatungeweza kung'ang'ana na yule anti yake ati sisi tuna imani, sijui Yesu hataki hayo. Ilibidi tutume pesa, maana usipotuma hatoki pale, atashikwa mateka pale.
Ndio.
Ilibidi tutume pesa ili mtoto akombolewe pale, maana hawajaamini.
Ndio. Amina.
So hatukutaka vita na wao, maana maandiko inasema tuwe na amani na watu wote.
Amina.
Nimejaribu tu kujibu hili. Barikiwe sana.
Amina. Kuna mwingine? Wapendwa. Sawa tena.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi si kama ni mimi, kama ni wewe, maanake nishakuwa mwingine sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa najibu kama ni hivyo, na huyo mmoja amesimama ambaye ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna viwango vya imani katika watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza kupata huyu mwanaume imani yake iko thabiti, imesimama sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba anaweza kuamuru kitu na kwa imani kikawa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ili amjenge huyu mke wake, amuinue katika imani, itampasa kwamba sasa kuna vitu vingine si vyote atakubaliana navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Anaweza kuwa yule mke mtoto ni mgonjwa hiyo siku, Yule mwanaume akamchukua yule mtoto akamwombea na akamwambia, mke wangu, hizi pesa hapa ni za hospitali na huyu mtoto hapa nimemwombea, lakini ukitoka naye hapa, hata kabla ufike hapo atakuwa amepona. Na ikatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule mke atajengwa katika imani na ataona kweli kuna kitu kinafanyika.
Ndio.
Ikatokea siku nyingine akamwambia, sasa huyu mtoto ni mgonjwa, wewe unataka kumpeleka hospitali, na wakati ule mwingine nilimwombea, sasa nitamwombea tena. Amua leo kama ataweza kukaa, ujaribu, ikishindikana wewe utampeleka. Na akawa anamuinua yule mke katika viwango vya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana Yesu atajitukuza pale na yule mke atakuwa akijengeka imani.
Ndio.
Amina. Hiyo ni mtazamo tu wangu.
Amina. Okay, wacha niseme hivi. Kuna mambo mengine ambayo huwa ni kutafuta excuse, yani kutafuta mwanya upatikane ndio hilo jambo likubalike. Sasa sawa, Pastor James akatuambia hapa fisi akiambua sile mzoga. Alafu fisi mmoja akasema, mimi nikiwa natembea tu hata sina shughuli, sina haja na mizoga, nikafungua kumbe kuna mzoga nikauma, nifanyeje? Huyo ni fisi, si sawa? Naomba sana haya mambo tunayouliza na kuyaweka wazi isiwe ni kutafutia mlango wa kurudi katika madawa. Nataka tu iwe ni kuelimishana, na itatusaidia kwa sababu kwa mambo na madawa imeeleweka wazi. Na kama unataka kukengeuka, kengeuka peke yako, lakini kila mtu anaelewa kwamba kwenda kwa waganga si mpango wa Kristo. Lakini kuna jambo hapa ya kwamba imani ni yangu, si ya yule mke wangu. Si kama hapo napo mnapaonaje? Imani ni yangu, mke wangu hana imani. Si sawa? Sasa basi nikisema hivyo naja kwa pointi ya kwamba kuna andiko katika Wakorintho wa pili 11 mstari wa 4 inasema, kukija mtu mgeni ambaye anahubiri injili nyingine ama anafanya mambo mengine ambayo sisi hatufanyi, tunatenda vyema kuvumiliana naye. Si sawa? Huyu mke wako tangu umuoe, si anajua wewe ni wa imani, na hata mnaomba pamoja, hata kama yeye yuko kivyake, lakini lazima awe ashaelewa msimamo wako kwamba wewe huendi hospitali na hushughuliki na mambo ya hospitali, si sawa? Na sasa tukiwa katika hali hiyo, ninataka kusema hivi, wewe kama mzee, huyu mke mpe pesa bila kumwambia ni za wapi wala za wapi, kwa sababu tayari anakujua za kwa hospitali hutaki, si ndio? Lakini pesa zake za matumizi mpe. Kwa zile pesa utakazompa, akichukua mwenyewe kwenda hospitali, hiyo ni uamuzi wake, yeye ndo ameamua kwe. Sasa wewe utahukumiwa vipi wakati wewe umepeana pesa za nyumba na yeye amechukua ameenda nazo? Sasa huo ni uamuzi wake mwenyewe, si ni sawa? Yeye ndio ameamua, na hiyo ni dhambi yake, ili tusije tukasisitiza sana kutafuta mwanya ya kwamba sisi ambao ni wateule bado tunaweza kulipa bili za hospitali. Kuna pahali unaweza kulipa ikawa inaeleweka, kwa sababu Biblia hii tukihubiri bila hekima nasi tutakosa mwelekeo, si ni sawa? Kuna mahali hata ukitoa na maelezo yake hata inaeleweka, lakini isiwe kwamba ni mazoea ama ni jambo la kawaida kwamba mtoto akiwa mgonjwa anakimbizwa hospitali, baba aliye na imani anakuja kulipa. Lazima huyu mwenzako aelewe imani yako na aiheshimu. Sijui kama tunaelewana wapendwa, sijui kama tunaelewana. Ila akichukua mwenyewe akienda kulipa, hiyo inaeleweka. Na pia kuna mahali unaweza peana, fulani ni mgonjwa yuko hospitali, basi chukueni hii 2000. Wale kwa mgonjwa kuna mambo mengi. Kwa mgonjwa kuna chakula chake anachokula, kwa mgonjwa kuna mambo yake anayofanyiwa. Ile pesa inaweza saidia kule. Na pia isitoshe, kama mtu hayuko kwa imani, jua hiyo ndiyo njia yake.
Na akikuomba pesa asikwambie ni za hospitali, akwambie tu nipe pesa, utampa kila atakachofanyia ni yeye. Lakini ukilipa wewe moja kwa moja, wapendwa, tutaacha tena mlango, maana huko ndiko kurudi nyuma, si ni sawa?
Mwanya.
Wewe utampa yeye afanyie kile anataka, na kama ni mke wangu, huu muda tunaishi lazima awe amenielewa, si ni sawa? Kwamba mimi ni waima na mambo kama hayo sitaki, na yeye aheshimu hii. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini tutarudi kuizungumzia tena hili jambo, maana sasa hivi imekuwa changamoto hata kwa wateule. Hili jambo linatendeka. Usione Eric ameliuliza ni jambo dogo, nimelijibu tu hapo kidogo, lakini bado tutarudi kwa hili jambo. Wacha tuombe hekima zaidi, si ni sawa? Ningependa tuiachie hapo, si ni sawa? Tuombe hekima zaidi, lakini hapo kuna hatari ya kufungua mwanya kwa yule mnyama kupitia hapo. Karibu karibu ndugu yangu nani Job.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kitu nilikuwa nataka kuongeza hapo, mtumishi ndio umesema. Umesema vizuri sana kwa sababu hizo changamoto tunazo. Sasa ikawa wakiwa wagonjwa pale, na hiyo si dhamira yangu, sio? Mimi huwa nawacha zile za chakula vile unasema. Yeye anasitumia, ananiambia kama ni mtoto alikuwa anaumwa, yeye ameenda amenunua, hata aniambie eti amefanya hivi na hivi, aniambia zile pesa zimeisha, mtoto alikuwa ni mgonjwa. Unaona? Basi nikawa mimi nazidi kuomba nikiambia Bwana ya kwamba hii njia ndio nitafutie vile tunaweza kaa na huyu mke, kwa sababu wewe ndio ulinipa huyu mke na watoto.
Ndio.
Sasa ilifika mahali mtumishi Yesu ni mwaminifu. Yeye akafika akaniambia mwenyewe ya kwamba mimi hata nikiwa mgonjwa sitakwambia. Hata watoto wakiwa mgonjwa sitakwambia, kwa sababu wewe najua haya uyataki na wewe mwenyewe uendi. Sasa hakuna haja kukusumbua wewe. Sasa yani ni kama yani kwa imani hapo nilitengwa. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa mgonjwa pale, yeye kitu anaweza sema kama ni mtoto muombee, hata yeye mwenyewe nimeshamuombea.
Ndio.
Kwa sababu yeye alijua ya kwamba na msimamo wangu ni hivyo na tunasonga vizuri. Kwa hivyo pia Yesu kuna mahali anafika huwa anatusaidia ukizidi kumuomba, changamoto nyingi hazitakufikia.
Ndio.
Hiyo ndio naweza sema. Mbarikiwe sana.
Amina. Okay. Pia naweza kuongeza kitu hapo kwamba wakati uko katika imani na wewe ni mwenye haki, majaribu kama hayo Yesu atakuepushia kabla hayajatokea ama yakitokea, kwa sababu huwa shetani anatafuta vita kati yako wewe na mke wako na kuvunja hiyo ndoa. Ndiyo maana analeta hiyo. Wewe uko kwa imani unatafutwa wewe, maana huyu mke sasa anakwambia lipa, ni wewe unatafutwa, si ni sawa? Lakini kama umesimama thabiti, muite Yesu na Yesu atakutetea, atakupa hekima ya kuyajibu hayo mambo. Mimi hivi ninavyoongea na wewe, yule mjukuu wangu akisikia mgonjwa tu, babu niombee, msichana wangu niombee, au watoto wangu niombee, na waombea tu, na inaenda hivyo. Lakini sisi wateule tukianza kuumba picha tena ya kwamba tunaweza kurudi huko, itaturegesha nyuma. Tujaribu kupigana na hili shetani, tumalizane nalo. Sema mtumishi.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Mambo mengine ni kweli, tusitafute mwanya wa kurudi Misri, maana tumeshatolewa huko. Amina.
Ndio.
Kile ninachosema ni kama kweli ulimpokea Yesu, wakati utakapofika umehitajika kweli, umefinyika mahali, basi unalo la kumuuliza huyo Yesu, naye atakupa mwelekeo, shika huo kulingana na mazingira, kwa sababu hata mchungaji akikwambia twende hivi na hivi, labda sivyo unavyotaka, utakuwa umemtega mchungaji, na kesho utasema mchungaji alisema.
Ndio. Ndio.
Hautahukumiwa na mchungaji. Fanya maamuzi yako, ni kulia ni kushoto, twende nalo. Barikiweni.
Amina. Mpe mama Masabo hapo nyuma.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Asifiwe Yesu tena.
Amina.
Hakika Yesu ni mwaminifu na hii imani mahali imefika, maana Unajua imani ukiwa na watoto huwa ni changamoto.
Ndio.
Na kama tuko kama wazazi, tunaposema kuhusu imani na watoto, lazima uwe mama uwe mjasiri. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Ndio.
Uwe una jasiri katika familia yako. Na likikupata kama kweli una ujasiri wa Yesu, usihusishe mtu wa pili. Unajua unapokuwa mwepesi na haraka wa mtu wa pili, pale ndio watu wanaweza fanya maamuzi, mtoto tumpelekeni hospitalini.
Ndio.
Hasa kumbe mama mwenyewe ndio alikuwa anataka, lakini waniogopa mimi mama Masabo ama unaogopa fulani.
Ndio.
Sasa mama mwenyewe kama unataka, chukua mwanao direct mpeleke hospitalini, kwa sababu imani yako iko pale, ataenda apone na arudi. Lakini kama wewe mwenyewe kweli umesimama na Yesu mahali alikonitoa, haswa mtu kama mimi mahali Yesu alikonitoa, si rahisi nipate mambo kama hayo. Mtoto wangu anaumwa kweli, na ni kweli huwa vina uchungu kwa mzazi, lakini mimi sana sana nakimbilia magoti na muombea, alafu natakasa kitaa mahali anapolala, ninamweka pale akiwa theater, mimi naendelea na shughuli zangu zingine. Hizo zinaitwa roho ambazo zimekomaa.
Ndio.
Lakini hilo jambo huwa ni ngumu kweli mtumishi. Na kwa hii mambo ambayo mmesema kama ni mambo yamekushika ghafla hivyo. Hata mimi juzi tu wiki iliyoisha nilikuwa na hiyo hali. Nilipigiwa simu Masabo ni mgonjwa hospitalini. Na alipokuwa mgonjwa wakabebwa direct na wagonjwa wengine pale wakapelekwa hospitalini. Mimi nikija nikipigiwa simu ilikuwa ni saa 8. Naelezwa mwanao alikuwa mgonjwa na wako hospitalini na bili ndizo hizo mlipe wazazi. Sasa nikashindwa, nikawaeleza kwa nini mnapeleka watoto bila kutuambia? Akasema mama, hiyo ni sheria ya shule. Si mimi. Yule aliyetuma akasema si mimi, hiyo ni sheria ya shule ndio iko hivi, ndio iko hivyo. Sasa nikaomba pale, lakini ikawa haina budi mpaka nilipe ile gharama pale. Ikabidi nilipe, nimtoe yule mtoto wangu mahali pale arudi na wenzake shuleni, lakini ikawa nishalipa, lakini sio mimi nimeambiwa. Nikawa sasa ni mambo imeenda by the way. Lakini nikiwa naye mwenyewe sipendangi mambo kama hayo.
Amina.
Amina.
Inapendeza, inapendeza. Haya, mwingine. Haya, mpatie neno alafu tuende kwa Rua.
Mimi yangu ni nyingine kama ajua hapo hapo mtu mwanzo amalize.
Uko hapo hapo Rua? Oh, haya basi twende kwa ingine basi. Keti tu kidogo. Hiyo mambo keti kidogo. Hiyo mambo ya madawa ninaona uzito wa kuizungumzia sahihi. Kwa sababu ni jambo nyeti. Ningependa munipe muda kwa sababu hali iliyoko sasa ni kwamba ni wengi sana wanakula hizo tembe hata humu ndani. Kwa hivyo hali hiyo iwache kwanza, wacha niombe kwanza Yesu anipe. Hizo tembe zinaliwa sana. Waswahili wanasema utakula tembe kama njugu, si ni sawa? Lakini hazitakufikisha mahali. Zinaliwa sana. Kwa hivyo kwa sasa niacheni. Najua katika roho kile kinaendelea. Tembe zinaliwa. Haya, twende leo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi swali yangu inatoka kwa ujumbe wa asubuhi, ujumbe ambao tumefundishwa na mtumishi Monyo.
Ndio.
Ulikuwa ujumbe mzuri sana, umenijenga, umenitoa mahali ukaniweka mahali kuhusu kunajisi kanisa.
Ndio.
Sasa nitajieleza mwanzo alafu niulize swali. Kwa mfano, rafiki yangu Mama Benson aniambie, Helena, Jumamosi njoo kule kwangu kuna mahindi yako pale na maharagwe, nataka yaletwe hapa kanisani ya watu Jumapili wapikiwe. Niende kweli hiyo Jumamosi nibebe yale maharagwe, alafu nipitie kwangu nipunguze maharagwe, punguze na mahindi niache pale, alafu ile ingine nilete. Hapo nitakuwa nimenajisi kanisa ama nitakuwa nimejinajisi ama hakuna shida kwa sababu nimeokoka?
Hiyo ni swali.
Hiyo ndio swali.
Keti tu. Umeitwa ukachukue mahindi na maharagwe, alafu ukaingia kwako ukapiga.
Baada nikaweka mfunguni.
Alafu sasa ukaleta zile zingine.
Kaleta sasa.
Hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari sana. Na zipo hizo tabia, sio kwamba hakuna, zipo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza nachukua nafasi hii kusema jambo kabla niende kwa jibu lake.
Amina.
Juzi nilipewa nguo mahali hapa nipeleke Mount Tiberia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amina.
Amina.
Na nikaongezewa pia nguo zingine na mtumishi mwingine. Kwa hivyo nilitoka hapa na kama kigunia hivi, ambapo zile nguo zilikuwa za kike, wana nguo za wamama, nguo za wasichana wadogo pale ndani, kwa kuna t-shirt na fulana fulana hivi. Sasa kama ingekuwa ni sawa basi kwa hali za kibinadamu, ningechukua ule mfuko, si pale kwangu mimi pia nina mke. Kuna mke pale na watoto wadogo wadogo wasichana wako pale. Basi ningefunguliwa lile gunia, halafu nikawaambia mke wangu, tafuta ile utaona ni nzuri kwanza, kwanza wewe mwenyewe ujisikie vizuri, halafu zile zitakazobakia nipeleke Mount Tiberia.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi niliwaambia hivi kwamba hii gunia isiguswe. Ilifika kwangu ndio, lakini nikasema hii gunia isiguswe, wala mtu asichukue chochote hapo. Hii inaenda ifike kule, nikaikabidhi mchungaji, alafu yeye ndiye atakayeona atakavyofanya na wale walioko pale. Kwa hivyo habari za kwamba umepewa kitu ufikishe kunakotakiwa, alafu wewe unaenda unachukua sehemu ya thamani, mwishowe atakuja yale ya Anania na mkewe Safira.
Ndio.
Sivyo, Mungu hapendezwi na hiyo. Hapendezwi na hiyo. Kwa hivyo ni dhambi.
Hiyo ni dhambi.
Ni dhambi, haifai.
Amina.
Barikiwe.
Mtumishi Helena, jibu la moja kwa moja ni kwamba Mama Benson kama amekwambia ukachukue mahindi, wewe usipitie kwako. Toka tu kwa Mama Benson na mahindi na maharagwe mpaka kanisani. Kanisani kuna wahusika, kuna ofisi pale ya watu sita, kuna mimi na kuna wachungaji wengine wako hapa, wapatie. Na ukishawapatia wewe umemaliza kazi yako.
Kazi yako.
Lakini kupitia kwako upunguze, sasa umekuwa mwizi. Inakuwa sasa Anania na Safira. Na alafu tena ina ndio ufikishe kanisani. Jambo la kwanza umejinajisi wewe mwenyewe. Alafu kwa hiyo tabia ambayo umeifanya utamwambia mwingine, naye mwingine naye akiambiwa atafanya hivyo siku nyingine. Sasa umejinajisi, na kwa kitendo hicho utanajisi na wengine. Kwa hiyo yote mawili ni sawa, umejinajisi wewe na kanisa pia umelinajisi. Kwa sababu hiyo tabia itaendelea, hiyo roho itaendelea ndani ya kanisa. Kwa hivyo tuwe tu wa kweli ya kwamba nikitumwa hapa niende hapa. Nakumbuka kuna kanisa lingine, kuna mama alipeana nguo. Alipeana nguo nzuri nzuri tu nyingi tu. Akasema hizi nguo ziende kanisani kwa mama mwingine. Vile ulivyosema. Wewe mama chukua hizi nguo peleka kanisa. Yeye akapitia nazo kwake hizo nguo, akapunguza zile anazotaka yeye, zile nzuri nzuri akapunguza. Lakini yule mchungaji siku ya kuzigawanya akaziweka hapa kanisani. Yule mama akaona kuna nguo fulani hakuna pale katika zile. Sasa unaona sasa, yule mama aliyepeana nguo alienda na roho amenajisika, ni kanisa limenajisika kwa sababu kuna baadhi ya nguo hazikuonekana. Sasa pale kitu cha kwanza pale umemtega mchungaji.
Hatuonekani.
Yule mama akasema sisi zimepewa mchungaji. Mchungaji kwanza ameenda kwake akapungua, kwa sababu wewe ushapeana, umehand over. Sasa umehand over ni mimi nilimpa mchungaji. Sasa mchungaji naye kuna shida hapo. Na hapo ndio huwa watu wanategwa na kanisa linanajisiwa. Makofi kwa Yesu. Kama ni vitu umepewa vya Kristo na mtu, peleka vile ilivyo, ifike vile ilivyo, la sivyo unakufa katika roho. Si ni sawa?
Amina.
Mwingine.
Amina.
Au andiko ama ndio naanza?
Nilikuwa ninajibu swali la Helena, lakini pia nilikuwa nina kitu cha kuchangia.
Haya, sawa. Asante. Sawa.
Mchango wangu ni kuhusiana
Bado dakika 6.
na ujumbe wa leo ambao unanena kwa habari za kuvumilia, kustahimili.
Kustahimili.
Sasa okay, tumefika mahali ambapo tunasema kwamba ni kwamba kama mteule unatakiwa kuwa na roho ngumu uweze kustahimili kwamba Usilie.
Ndio.
Ni kweli tunatakiwa kukaa hivyo, lakini haya ni maoni yangu.
Ndiyo.
Na sisemi eti ni lazima niwe niko sawa, lakini haya ni maoni yangu, napeana maoni kulingana na ujumbe huu.
Ndiyo.
Ni kwamba mimi naona kulingana na kile ambacho kimenenwa katika kitabu cha Yeremia 31 hapo katika mistari hiyo hasa inasisitiza kupitisha viwango.
Amina. Ehe. Mhm.
Kuna kupitisha viwango, kuna kiwango cha mtu anaomboleza ama kulia katika viwango ambavyo mtu anakosa kabisa kuweza hata kujua kinachoendelea, anataka hata kujiua yeye mwenyewe kwa sababu ya ameondokewa na mpendwa wake.
Kupitisha viwango. Mhm. Mm.
Kwa hivyo kuna vile viwango vya kulia, lakini kwa kawaida chochote kile ulichokuwa unakipenda siku kitakapokuondokea kuna huzuni itakupata.
Mhm. Mm.
Na hiyo huzuni tayari kuanzia hapo, hata kabla chozi litoke, ni kwamba ni kilio.
Mm. Mm.
Chochote kile ambacho itakuwa hakikuendei sawa, unatamani kikuendee sawa, ni sawa na kwamba unalia ama unamlilia Bwana.
Mm. Mm.
Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 50 hapo moja, tunaona habari za Yusufu.
Mhm.
Inasema hivi, moja inasema Yusufu akamwangukia babaye usoni, akamlilia, akambusu. Lakini pamoja na Yusufu kumlilia babaye, akakumbuka ama akajua kwamba kulia peke yake haitamsaidia, akaagiza kwamba babake awekwe dawa kwa ajili ya kuhifadhiwa na apate kuweza kuzikwa kwa wakati ufaao.
Mm.
Lakini nataka turudi katika kitabu kile kile cha Yeremia.
Mm.
Kuna kitu pale katika hichi kitabu cha Yeremia inanena kwa habari za Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake kwa kuwa hawako.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Asikubali kufarijiwa, asikubali kufarijiwa.
Mm.
Ni kwamba yani amelia kupita kiwango kwa sababu ya kile ambacho kimemuondokea. Sasa Bwana anakataa yani kule kuhuzunika kupita kiwango cha kutoweza kuhimili, ama okay, umefiliwa na umelia katika viwango vya kuwa mpaka wale wafariji, kwa mfano ni watumishi wenzako wamekuja, huna habari nao kwa sababu ya zile hali ulizonazo.
Mm. Mm. Mm.
Haifai kwa namna hiyo. Lakini pia inawekwa mkazo katika mstari wa 18.
Hebu tufafanue hii asikubali kufarijiwa. Kufarijiwa.
Asikubali kufarijiwa ni kwamba kuna wale wanaokuja kumbembeleza, lakini asikubali kufarijiwa ni kwamba anaendelea kuwalilia watoto wake kwa ajili ya huzuni alionayo.
Mm. Mm.
Asikubali kufarijiwa ni kwamba wamekuja wafariji wakijaribu kumtuliza, lakini amekataa kutulia kwa sababu ya ghadhabu na uchungu alionao.
Mstari wa 16, Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na machozi yako yasitoke machoni, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui.
Ndio. Ndio. Sasa alikuwa akilia kweli,
Alikuwa akilia kweli, lakini sasa anaambiwa asilie.
asilie, yani ni kumaanisha nini?
Mm.
Ashapewa tumaini la kwamba watoto wako watarudi tena.
Ehe.
Kwa hivyo hii kwamba machozi yako yasitoke, anaambiwa anyamaze kwa sababu kuna tumaini ya kwamba atapata heri ya kwamba watoto wake watarudi tena.
Mm. Sasa sisi tufuate hii ya 16 asilia ama turudi nyuma kwa kufarijiwa? Kwa sababu huyu aliyekuwa akilia ndio mfano tunaotumia leo, vile alivyokuwa akiambiwa usilie, ndio sisi nasi tusilie leo.
Nataka ndio mimi nimesema hivi.
Kwa sababu yeye alikuwa akilia, maana kama hangelia mfano huu hatungeupata mpaka kutokee mtu anayelia ndio itumike itufunze sisi, si ni sawa? Kwa sababu huyu alikuwa analia akawa anakatazwa na kufarijiwa usilie.
Ndio.
Alafu mstari wa 16 inasema Bwana asema hivi sasa, ni Bwana sasa.
Ndio. Ndio.
Huyo Bwana ndo anasema hivi, zuia sauti yako usilie. Kulia kulikuwepo kwa Raheli kweli, lakini sasa anakatazwa ili ije itufunze na sisi ya kwamba tukipatwa na hali hiyo sasa kama Raheli tusilie.
Ndio.
Sijui kama hapo inaeleweka.
Ni sawa, lakini ninasonga mbele kidogo.
Haya.
Mstari wa 18 inasema, hakika nimesikia Efraimu akijililia hivi. Akijililia hivi.
Ehe.
Unajua kuna kulia na kujililia.
Ehe.
Sasa anasema nimemsikia Efraimu akijililia hivi.
Mm. Mm.
Umeniadhibu nami nikaadhibika kama ndama asiyeizoelea nira.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo kuna kujililia, yani nina katika mtazamo wa ile andiko, si ati ninapinga kwamba mtumishi wa mtu wa Mungu hastahili, yani anastahili kulia.
Ehe. Mm.
Si ati kwamba ninapinga, tumekatazwa kwamba tusilie, lakini nimesema katika kuondokewa na katika machungu mwanadamu anayoyapitia ni kwamba kuna kulia ama kuhuzunika.
Mm. Mm.
Sasa
Sasa hapo kama kuna hayo, sisi tunakuja na ile kustahimili na kuvumilia.
kustahimili na kuvumilia. Kwa hivyo hapa ninaona kwamba Efraimu alijililia hivi, yani inatolewa kama mfano kwamba Efraimu alijililia hivi.
Ehe, hapo ndio tunakuja sasa. Mhm. Ehe.
Ndio nasema katika andiko hili, okay, kuna kule kupitisha mipaka.
Mm. Sasa hiyo 18 wacha tuisome.
Amin.
Hakika nimesikia Efraimu akijililia hivi, umeniadhibu nami nikaadhibika kama ndama asiyezoelea nira. Uigeuze, naam nitageuzwa, kwa maana wewe u Bwana. Sasa hichi ni kipigo cha Bwana, ndio maana Efraimu analia, si ni sawa? Anaadhibiwa. Unajua kuna kulia kwa majonzi na kuna kulia kwa kuadhibiwa, si ni sawa? Adhabu imekupata na unamlilia Mungu akusamehe. Hivi tunapoomba Baba, si huwa tunamlilia? Tunaomba tu atusamehe yale yetu ambayo sisi tumetenda, tunamlilia yeye, si ni sawa? Lakini mimi pointi yangu kwa leo ilikuwa ni kuvumilia ama kustahimili kwa mambo ambayo yametupata, ndio nikatumia Yeremia hiyo, si ni sawa? Sasa Efraimu hapo chini, Efraimu ni kizazi, si ni sawa? Kinachojililia kwa sababu Bwana anawaadhibu. Hata wana wa Israeli walilia wakati Bwana anawaadhibu, si ndio? Na kulia kwao inaweza kuwa njia moja, kulia kwao ni kutubu ama kulia Mungu tumeacha, tusamehe, hatutafanya tena. Hiyo ndio kulia kwao. Si kuwa kwa pointi hiyo, nilikuwa kule kwa kustahimili kwa mambo yanayotutokea sisi katika maisha. Sijui kama inaeleweka. Amina. Mwingine?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nasema hivi ya kwamba niko hapo hapo kwa kulia.
Ehe.
Umetufundisha ya kwamba hii maneno unaongea ya mwisho hii ya kwamba unaweza kulia kwa sababu Mungu amekuadhibu. Tumsifu Yesu.
Ehe. Mm.
Hiyo kifo pia ni adhabu. Tumsifu Yesu.
Kifo ni kipatanishi, si adhabu.
Lakini ni sawa, inaweza kuwa imefanyika mambo ambayo hayakumpendeza Mungu katika jamii ama katika watumishi, ikabidi kamoja kaende ndio tufunguke macho, turudi tumlilie Mungu.
Maandiko inasemaje? Lolote linalotendeka yeye Bwana ameliruhusu.
Ni sawa, hiyo yote maadhibio yote ni ya Bwana. Tumsifu Yesu.
Haya sasa.
Nitasema hivi, katika hali ya kumpoteza mpendwa wako, huzuni kama mwanadamu ni lazima
Haya. Eh. Eh.
utakuwa na huzuni ama zile emotional lazima zitakuwa. Tumsifu Yesu.
Eh. Eh.
Na kuna wengine hawawezi kustahimili tu anyamaze, ni mpaka alie ndio aondoe ule uchungu.
Mm. Eh.
Tumsifu Yesu.
Eh. Ndio.
Yaani akishalia alie, apewe muda alie alie, alafu kwa kipindi atarudi sawa.
Mm. Eh. Eh.
Na niko na andiko hapa ambapo Yesu mwenyewe alilia.
Amina. Eh.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Yohana Mtakatifu 11 kuanzia mstari wa 35, wanasema ni mstari mfupi kabisa katika Biblia, ya kwamba Lazaro alipokufa, Yesu alipoingia kwenye ile boma alilia machozi.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Tumsifu Yesu.
Mhm. Mm.
Kama mwanadamu alikuwa rafiki yake, alishikwa na zile emotional na ikabidi kama mwanadamu kulia mpaka Wayahudi wakasema ai, alimpenda sana sana.
Ehe. Mm. Ehe. Mm. Mm. Mm.
So Tunalia ndio, lakini tusipitishe kiwango ili kwa sababu ya kuondokewa na mpendwa wetu.
Amina.
Barikiwe sana.
Amina. Okay, ni sawa, ila katika mazungumzo yote hatukusema kwamba kulia ni dhambi, lakini nilikuwa najaribu kukomaza roho zenu kwa mambo ya kulialia kwa hali kama hizo, lakini haijaandikwa mahali kwamba kulia ni dhambi, si sawa? Ili tuwe wateule tuliokomaa, mambo kama haya yakitutokea tuwe tuna uwezo wa kuvumilia na kustahimili ile hali, si sawa? Na nyinyi nanyi mkaileta kwamba unaweza kulia kwa kiasi, si sawa? Ingawaji mimi sikusisitiza hivyo kwa sababu ya hali vile itakavyokuwa mahali pa. Wewe ni role model wa mtu, na akikuona wewe unalia, na yeye naye atalia, na mwingine naye atalia, na mwingine naye atalia. Inaweza usilie kuonekana, lakini uchungu wa ndani upo kama kawaida, lakini unajizuia kwa sababu ya hali vile ilivyo mahali pale. Wapendwa, jambo hili ukilichukulia kwa makini litakusaidia, kwa sababu kuna mambo mengine yanaweza tokea, wewe baba ukaanza kulia, ikawa utaharibu mambo yote, hata hasara nyingine itokee mahali hapo, si sawa? Lakini utakaposimama na msimamo mzuri, basi yote yale ambayo yangetokea kinyume cha hicho kisanga hayatatokea, maana umevumilia na umestahimili na umeongea na kupanga vile hali inavyotakikana. Namalizia nikisema kulia haijaandikwa kwa Biblia kwamba ni dhambi, ila katika mahubiri yangu nilikuwa nasisitiza kwamba tusizoee namna hiyo wakati tuko na watu wanatuangalia sisi, si sawa? Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, nafikiri tumemaliza. Karibu karibu mtumishi.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Nitatoa tu ushauri kwa ajili ya kulia. Amina.
Amina.
Kwa sababu wakati likikupata huwa wewe ndio mhusika zaidi unayetakiwa mahali pale. Ndio unapoachilia kulia mpaka kuchanganyikiwa, ujue utatatiza hata ile sherehe yote iliyoko mahali pale. Kwa hivyo ukiambiwa ulie na kiasi ni sababu mojawapo kwa faida yako wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Unalia na kiasi, na wakati watu wanakuja kukuuliza maswali huwa unaweza kujibu na kutoa mwelekeo. Maana sherehe yote ni wewe.
Amina.
Ni hayo na mbarikiwe.
Nafikiri mimi nilikuwa nimemaliza. Karamu nimekwambia uingie chooni ulie kidogo. Ama si kwani sijui jamaa sijui hapa. Karamu si nimemwambia alie kidogo. Alafu atoke nje amtafute ba. Ujumbe umeisha huo. Kuna mwingine tena.
Mimi si kuhusu ujumbe, tumsifu Yesu.
Amina, karibu sana.
Nilienda na deni la kanisa. Niliongea point kwa kumjibu anaitwa Helena. Alafu ikabaki kwamba niende nitafute andiko.
Ndio.
Licha ya kuwa sikupata lile andiko nilotarajia, lakini Yesu ni mwaminifu. Niko na lingine tu linafanana na hiyo hiyo.
Amina.
Ilikuwa ujumbe ni kuhusu mbona mtu anaweza kuombea mwenzake na yeye ingawaji ni mwenye dhambi na akapona yule mtu ambaye anaombewa. Mfano vile niseme mchungaji ni msherati, lakini sasa akija mtu kuombewa atapona kwa kupitia mchungaji kumwekelea mkono ama mtumishi yoyote. Sasa nikasema kwa kinywa ya kwamba Yesu ulifanya kwa utukufu wa jina lake. Mimi nitatoa andiko tu inasema ni Yoshua mlango wa 7.
Ndio. Yes. Bin Sira.
Yoshua mwenyewe, Yoshua, kitabu cha Yoshua. Hapa ilikuwa ni ile kuhusu safari ya kuelekea mji wa Kanaani. Alafu sasa pale wakati Yesu ametoa amri ifanyike, akasema ya kwamba vile vitu mtakavyovichukua kule kwa adui, hasa vile vimewekwa wakfu, mtu yeyote asikichukue. Lakini wao wakaenda kinyume na Kristo.
Saba ngapi?
Mimi naeleza alafu nasema kitabu sasa hivi.
Yoshua 7.
Wakaenda kinyume na Kristo wakachukua vile vitu vilivyokuwa vimetiwa wakfu. Kwa sababu ya ile wakawa wamemtenda Mungu dhambi. Mungu Yoshua akaenda mbele za Yesu. Sasa ndo nasoma Yoshua mlango wa 7 mstari wa 9. Inasema, Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Unaona hapo sasa Yoshua anamuelezea Bwana hasa kwa magotini. Anamwambia kwamba wale Wakanani na wenyeji wa hiyo nchi ambao tunafaa tuwapige vita washasikia habari ya kuwa tumekuasi wewe Mungu. Sasa Yoshua hapo mbele anamwambia, na wewe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Sasa Yoshua anamuuliza Bwana, haya yote yashatokea, na ili kwamba jina letu, yani wokovu, kusisemekane kwamba hakuna wokovu katika nchi. Wewe Mungu utafanya nini kwa sababu ya jina lako lililo kuu, yani lililotukuka? Ina maana kwamba Yoshua alikuwa anatafuta ni nini Bwana atafanya ili jina lake lisitukanwe na wale wa Kanaani, yani kama vile mataifa wasije wakasema kumbe Yesu hafai lolote.
Ndiyo.
Ndiposa hapo sasa mchungaji akiomba mtu atapona ili mataifa waamini wamfuate Kristo. Ni hayo, mbarikiwe.
Amina.
Deni limeisha.
Inaenda na Ezekieli ile. Ezekieli 20 pale. Okay, kuna andiko lingine pia katika hebu sikia hii. Kuna andiko lingine katika Luka 10:20. Luka 10:20 inasema, msifurahie kwa kuwa mapepo wanawatii, bali furahini ya kwamba majina yenu yameandikwa mbinguni. Sasa hiyo inakupa picha ya kwamba pepo anaweza kukutii na akaondoka, lakini kumbe jina lako halijaandikwa. Si sawa? Mungu ametenda tu ili jina lake lisiaibike. Tusimame kwa miguu yetu. Ningependa kuomba na watu. Ukiwa hapo hapo tu nitaomba kuhusu ugonjwa ambao umeanza kuvamia watu, ugonjwa wa macho. Nitataja kitu ili Yesu atulinde na mambo yote. Simama tu hapo mahali ulipo. Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, Ee Mungu wangu.
nasema.
Asante,
Imbia Yesu. Nasema,
asante,
nasema,
asante, Ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante,
nasema,
asante, asante, Ewe Mungu wangu.
nasema. Hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe, Ewe Mungu wangu.
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna.
Mungu kama wewe, Ewe Mungu wangu.
Wewe ni,
Alfa na Omega, Alfa na Omega,
wewe ni, wewe ni,
Alfa na Omega, Ewe Mungu wangu.
wewe ni,
Mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho, Ewe Mungu wangu.
wewe ni, wewe ni. Anza kuongea na Yesu kuhusu magonjwa mazito ambayo yameanza kukamata dunia wakati huu. Ni magonjwa yasiyojulikana, yanakamata watu. Sisi tulio ndani ya Kristo, wacha tukalindwe zaidi na zaidi. Mwambie Baba alinde kila mmoja dhidi ya magonjwa hayo yaliyojitokeza. Yesu, ni magonjwa ya kipepo Yanasumbua wakati huu. Yesu, tawala maisha ya watoto wako, usiwaache wakakamatwa na magonjwa hayo yasiyojulikana. Hayo magonjwa ni ya kipepo. Tuma malaika wako wa vita akapigane vita katika anga. Wacha vita vikapiganwe, ili pepo wa magonjwa yasiyojulikana akapate kusambaratika. Shetani umeshindwa, shetani umeshindwa. Una mamlaka juu ya watoto wa Mungu, una mamlaka, huna mamlaka. Shetani ninakukemea, magonjwa mazito ninayakemea yasipate nafasi ndani ya watumishi wa Kristo. Wateule wakalindwe, watoto wa Mungu wakalindwe. Yesu, linda kila mmoja, linda kila mmoja. Yesu, uwezo wako ni mkuu Baba. Funika dunia, funika dunia, funika kanisa lako, funika wateule wako na utukufu wako wote. Ugonjwa unaokuja ukiletwa na mapepo na mashetani, tunaukataa ugonjwa huo, tunaukemea ugonjwa wa macho, tunausambaratisha ugonjwa wa macho, tunavunja nguvu zake, tunakemea ugonjwa huo. Yesu tawala, o Yesu tawala, tawala Yesu, linda watumishi wako. Tunahitaji afya, tunahitaji afya, tukutumikie, tupatie afya, tupatie afya Baba, tupe afya yako Yesu. Tenda, tenda, maana unaweza. O Yesu, tulia. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Tumefika mahali hapa tukiwa wazima pamoja na familia zetu. Kwanza tunakushukuru Baba, asante kwa kutukirimia neema ya uzima. Asante Baba kwa neema yako. Duniani siku ya leo kumeingia ugonjwa wa macho, ugonjwa usiojulikana. Yesu, funika wateule wako, funika watumishi wako, funika dunia kwa ujumla. Huo ugonjwa wa macho ni ugonjwa wa kipepo, mahali umetoka, ninakemea ugonjwa huo, ninakemea, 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 ninakemea katika Yesu. Wacha wateule wako wawe na uzima na wawe nao tele tele. Asante Baba, maana unaenda kulinda kila mmoja. Ugonjwa huu Yesu umeletwa na mapepo yasiyojulikana. Yesu, ninaomba ukatume malaika wako katika sehemu za ngome za shetani na nguvu za giza. Yesu, nenda ukasete mahali pale, seta mahali pale, seta mahali pale, seta mahali pale katika nasambaratisha, ninasambaratisha, ninasambaratisha, ninang'oa, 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 ninavunja, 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 ninavunja katika Baba, angalia wazee hawa wanahitaji kwenda kazi, wamama hawa wanahitaji kufanya shughuli zao, watoto wetu wanahitaji kwenda shule na shughuli zao za kawaida. Huo ugonjwa wa macho ukiwashika Yesu, hawataweza kufanya shughuli zao. Haya, ninakemea ugonjwa wa macho, ninakemea, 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 ninakemea katika Baba, weka huru watoto wako, hata wanapokutana na majanga kama hayo, wacha yasiwapate, maana umewafunika na utakatifu na watakuwa daima imara wazima mikononi mwako. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.